Watu watatu wamefariki katika ajali ya barabarani Ntulele, kaunti ya Narok. Ajali hiyo imetokea saa 11 asubuhi na kusababisha msongamano mkubwa wa magari. Ajali ilihusisha malori matatu ya mizigo. Malori mawili yaligongana ana kwa ana yakitoka pande mbili tofauti barabara ya Mai Mahiu kule Narok. Wengine watatu wamepelekwa hospitali ya rufaa ya Narok. Sasa mtazamaji, tutaungana na mwanahabari wetu Meso ambaye ni mwanahabari kutoka eneo hili la Narok. Meso, sijui ni kipi ambacho kinafanyika. Je, maafisa wa polisi washaziondoa magari ambayo yalikuwa pale vifusi?
Shukran studio. Hapa nilipo hivi sasa ni mji mdogo wa Ntulele, takriban kilomita 30 toka mji wa Narok, ambapo kulingana na ripoti ambayo NTV imeweza kuipata toka kwa polisi ni kwamba mwendo wa saa 11 kasoro dakika 9 katika barabara hii ya Narok Mai Mahiu kuliweza tokea ajali ya barabara ambapo ilihusisha lori tatu, mbili ya tani 6 na moja aina ya trela, moja kutoka upande wa Mai Mahiu na lingine tokea upande wa Narok. Lori ambayo ilikuwa ikitoka Mai Mahiu ikielekea Narok ndio iliweza kusababisha ajali kulingana na polisi katika eneo hili la Stima ambapo ajali hushuhudiwa mara kwa mara. Kulingana pia na polisi, huenda dereva wa lori hilo alikuwa amelala kutokana na udadisi wao, na hapo ndipo wakagongana ana kwa ana, ambapo watu watatu waliweza kuaga dunia, dereva wa lori moja na abiria ambaye alikuwa naye na pia dereva wa lori jingine. Kamanda wa polisi katika eneo hili amewasihi madereva wawe waangalifu katika barabara hili.
Asante sana Tobias Meso kutoka kaunti hiyo ya Narok ambako kumekuwa na ajali mapema leo. Watu watatu naelezwa kwamba wameaga dunia. Asante sana Meso.